لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Baada ya himidi zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, tukiwa tunaendelea na darsa yetu, ni darsa ya kutaja majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake na utukufu wa majina yake na ubora wa majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jina Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitwa Al-Baqi, maana yake ad-daimul wujud, yani ni mwenye kudumu kwa kuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye daima atakuwepo, kwani vyote vitatoweka na vyote vitamalizika na atabaki peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kubakia. Jina hili ndugu zanguni Waislam lina khawas, lina vidokezo vyake ambavyo ni kama vile fadhila zake. Wanasema man qara'ahu 1000 marra fi lailati aljumaa hafidhahu Allahu min kulli dhurr. Wanasema atakayelisoma jina hili Al-Baqi Al-Baqi mara 1000 na akawa amefungamanisha kulitamka jina hili na vitendo vilivyokuwa vyema, na jina hili awe amelisoma ni katika usiku wa Ijumaa, basi wanasema hafidhahu Allahu min kulli dhur, kwamba atahifadhika, atapata kinga inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kila aina ya dhara. Wataqbalu a'maluhu saliha, na atakubaliwa matendo yake yote yaliyokuwa mema. Wafurija anhu alhumum au wafaraja anhu alhumum, na kwamba atapata faraja kutokana na mazongo yanayomsibu katika maisha yake. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, ukiangalia jina hili Al-Baqi, hatuna namna ya kuweza kuwa mbali na kuweza kuyaacha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa fadhila ndo kama hizi, ikiwa ubora wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yako kama hivi, kwamba unaambiwa utahifadhika na kila aina ya madhara ukilitamka jina hili ukiwa umejinyenyekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika khawasi, yani fadhila nyingine ya jina hili Al-Baqi, wanasema man dhakarahu mi'atai marra, atakayelitaja mara 200 qabla tulu'i shams, kabla ya kuchomoza kwa jua, kulla yaumin, kila siku, lam yataadha hatta almaut, kwamba hatopata adha yoyote ile, hatopata tabu yoyote ile mpaka kifo. Wayaghfiru lahu fil akhirah, na atasameheka kesho akhira. Kwa hiyo jina hili Al-Baqi, moja katika ubora wake na fadhila zake, Muislamu akidumu kulitaja kila pale inapokuwa ni kabla ya kuchomoza kwa jua, basi anasamehewa madhambi yake akhira. Ni nani ndugu zanguni Waislamu asiyependa kusamehewa madhambi yake? Leo tunamuasi Mwenyezi Mungu madhambi mangapi? Leo Muislam ulimi wake toka pale anapopambazukiwa na kufumbua macho yake asubuhi mpaka jua linapozama, tunamkosea mangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Angalia wema wa Uislamu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotutakia kheri sisi waja wake, kwamba ukilitamka jina hili na ukawa umedumu katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sababu ya kusamehewa madhambi yako huko akhera. Lakini pia wanasema man qaraa mutawaddian mi'atay marra ba'da rak'ataini, kwamba yule ambaye atakayelisoma jina hili hali ya kuwa amechukua udhu tayari, yani ana udhu mara 200 baada ya kusali rakaa mbili, liqahari aladuwi istaslama lahu, atakayelisoma jina hili baada ya kuwa na udhu na tayari kishamaliza kusali rakaa mbili, basi wanasema ataweza kujisalimisha adui yake. Ndiyo pale utaona mtu kama alikuwa amekusudia kukufanyia uadui, kwa sababu ya uadui wake, kwa sababu ya vitimbi vyake, unajikuta yeye anaanza kujisalimisha kwako wewe. Na tena sio kujisalimisha labda ataishusha kwamba alikuwa amebeba silaha au nini. Wewe unaweza ukamjua tu kupitia maneno yake. Utaona maneno yake kwa asilimia kubwa ni yenye kujisalimisha kwako, kuonesha ya kwamba kuna kitu ambacho alikuwa akikifanya sio kizuri kwako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe tayari umekushamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabaan, ndugu zanguni Waislam, jina hili Al-Baqi anahusishwa sana ni yule mtu ambaye atakuwa labda na kesi, ana kadhia moja katika kadhia ambazo zinamwandama au zinamzonga, basi akilisoma jina hili akiwa na udhu baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, ni sababu ya kusalimika kutokana na uadui ambao unaokusudiwa kufanywa kwake. Lakini pia wanasema jina hili man dawama ala qiraatihi 113 marra ba'da kulli faridatin lam ya'zal an mansibihi, kwamba atakayedumu kulisoma jina hili mara 113 baada ya kila sala ya faridha, basi hatoporomoka katika steji yake aliyokuwepo. Yani hatoporomoka katika maisha yake ya mpangilio aliyokuwa akiishi. Wala wijtamaat lahu ljinni wal ins, hata kama watakusanyika majini na wanadamu ili waweze kukutoa katika ile mansibi yako, yani waweze kukutoa katika chati yako ambayo upo siku zote, basi hata kama watajikusanya hawawezi wakafanikiwa, kwa sababu umejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulitaja jina lake na kujua utukufu wake na kujua cheo na nguvu ya jina hili ambalo ni Al-Baqi. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, jina hili ni kubwa sana. Lakini pia wanasema man wadhaba ala qiraati ya baqi mi'ata marra yawmiyan qubilat a'maluhu au qabilat a'maluhu. Wanasema atakayedumu kulitaja au kulisoma jina hili ya Baqi ya Baqi mara 100, basi akadumu nalo kila siku, isipokuwa hukubaliwa matendo yake. Ndugu zanguni Waislamu, hii ni moja katika fadla na faida kubwa inayopatikana katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali matendo yetu, atupe mwisho uliokuwa mwema na atupe fadhila kutokana na majina yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.